Min hadithi Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu kala qultu ya Rasulallah, nilisema nikamwambia e Mtume wa Mungu, araaita kaula Allah, unalionaje neno la Mwenyezi Mungu azza jalla, yauma yunfakhu fi suri, siku ipatakapovuviwa, siku watapigwa hilo parapanda, fatatuna afwaja, wakaja watu makundi makundi. Nini maana ya tafsiri hii fatatuna afwaja? Mwanaelewa? Fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamjibu, ya Muadhi bin Jabal, lakad saalta ana amrin adhim, umeniuliza jambo kubwa shekhe. Sawa. Thumma arsalat ainuhu, kisha yakenda macho ya Mtume bilbuka yanalia. Thumma arsalat ainuhu, kisha yakenda yale macho ya Mtume bilbuka yakilia. Thumma kala yuhusharu, watafufuliwa asharatu asnafi, zitafufuliwa namna 10, min ummati, katika umati wangu, ashtatan, vikundi vikundi tofauti tofauti. Sawa. Kadimayazahumullahu, amepambanua Mwenyezi Mungu, min jamaati almuslimin, amepambanua katika makundi ya Waislamu. Wayadulu, zitajulisha suwaruhum, sura zao. Wayadulu, zitaelekeza, zitajulisha suwaruhum, sura zao. Faminuhum ala surati alqirada, kuna ambaye katika sura ya nyani. Wa baadhuhum ala surati alkhanazir, na baadhi yao katika sura ya nguruwe. Na ni nyoyo zenu jamani. Mtu utafanya amali, amali zako wafanana na nyani, mwenyewe hujijui, wavaa majoho lakini wewe nyani. Una maamali, una kumbe wewe ni nguruwe. Wa baadhuhum munkisuna, na baadhi yao ni wenye kupenduliwa. Munkisuna au munakisuna, wenye kupenduliwa. Arjuluhum alahum, miguu yao ndio iko juu. Wa ujuhum, na miguu yao yusahabuna alaiha, wanaburutwa juu ya hizo nyuso zao. Mungu atunusuru. Wa ba'dhum, na baadhi yao mukatatu aidihim wa arjul, ni wenye kukatwa mikono yao na miguu yao. Wa ujuhum, na nyuso zao. Sawa. Wa ba'dhum, na baadhi yao amyun, ni vipopu. Amyun au umyun, umyun ni vipopo, pofu, umeelewa? Wa ba'dhum umyun, na baadhi yao ni vipofu. Yataraddadu, na wanazingazinga hawajui kwa kwenda. Wa ba'dhum summun bukumun, wengine ni viziwi mabubu, ni kiziwi netiweke hamna ni yazanteli, umeelewa? Kisha ni bukumun, kisha ni nini? Ni kiziwi. Summun ni bubu, bukumun kiziwi asikii. Sawa. La yakiluna, hawajui, hawana akili hata moja, hawatambui chochote, husikii wala huwezi sema. Sawa. Wa baadhum, baadhi yao yamlahuna alsinata, maskini wanatafuna tafuna ndimi zao wenyewe, milimi kama anavyotafuna binjira vile. Midilatu, ndimi zao zinachirizika, zinaning'inia hivi, ala suduri, mjua vifua vyao. Allahumma ansurna wansur ummata almuslimin, ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa baadhuhum yamlahuna, wanang'ata alsinata, ndimi zao, milimi yao, mudilatu, milimi hiyo inaning'inia, ala sudurihim, juu ya vifua vyao. Yasilu lkaihu, maskini inachirizika usaha ile zile ndimi, ile huo ulimi unaongatwa ngatwa hivyo, watoka usaha, jisaha zito latoka lanuka. Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhi ummati Muhammad. Ala afwahim, unachirizika usaha juu ya midomo yao. Laaba ni ute ute. Yastakdhiru, wanauona uchafu ahlul jam, watu wote wale kundi wanaona uchafu. Sawa. Yastakdhiru, wanaona uchafu ahlul jam, watu walile kundi, lakini wafanyeje? Maana wanuka. Wa ba'dhum munqati'atu aydihim wa arjul, baadhi wamekatwa mikono na miguu. Wa ba'dhum musallabuna, wamesulubiwa, wamekitwa misumari, ala juzui mina, juu ya vigogo huko motoni. Wa ba'dhum, baadhi yao musallabuna, wamesulubiwa, ala juzui, juu ya vigogo, mina nari, motoni. Wa ba'dhum, na baadhi yao ashaddu natnan minaljifa, ni wabora wa kunuka minaljifa, kuliko mzoga. Wa ba'dhuhum ashaddu natnan, ni wabora wa kunuka minaljifa, kuliko mzoga. Wa ba'dhuhum yalbasuna jalabibi sabighati minal qatran, na baadhi yao yalbasuna, wamevaa jalabib, mabaibui au kanzu, sabigha, zenye kuwaenea, minal qatrani, za lami. Au umevaje nguo ya lami, kanzu ya lami, mwanaelewa? Lakini haya anaanza mmoja mmoja, ndio ile ala sabili laf wa nashri almurattab.
Tumetaja kule kwa jumla, tunaanza infisali kimoja kimoja. Kwa nini wale wafanana na manguruwe? Kwa nini wale wafanana na nani? Anaeleza mmoja mmoja. Fa ama alladhina ala surati alqirada, ama wale ambao walikuwa juu ya sura ya nyani, sawa. Falqitatu minan nasi, falqitatu, umeelewa? Falqatatu minan nasi, wale ni wambea, ni wasengenyaji mno katika watu, wenye kufitini watu mno katika watu, umeelewa? Yani anamam, umeelewa vizuri, wenye kusengenya watu, wenye sio kusengenya, kufitini watu. Namamu, wingi wa kufitini au wingi wa kusimbulia, ndio namamu, eh? Wa maladhina ala surati alkhanazir, na wana wale ambao katika sura ya mzee nguruwe. Wa ama alladhina ala surati alkhanazir fa ahlu suhti, ni watu wa haramu. Suhti ndio hiyo haramu, najsi wal haram wal maksi, umeelewa? Zote ni haramu, umeelewa? Wa amal munakisuna, na ama wale ambao wamepinduliwa, munakisuna, waliopinduliwa, ala ruusi, juu ya vifua vyao, wa ujuhum, na nyuso zao, miguu iko juu, nini, uso ziko chini. Fa aklatu riba, ni wenye kula riba wale, eh? Mwane, kumbuka lakini. Wa ama la amyu, wa yule kipofu, faman yajuru fil hukm, ni yule ambaye anafanya dhulma katika hukumu. Wa ama la amyu, ama yule kipofu, famani yule ambaye yajuru fil hukmi, anafanya dhulma katika hukumu, hala kuwa haki ni ya nani, achukua, maana kishapewa rushwa, basi twende. Wa amma swamu albukum, ama yule swamun kiziwi, albukum bubu, falladhina, ni wale ambayo sawa, ameandikaje, yashabuna, ndio biamalihim, ndio
Yasahabuna
yasa
ndio hivyo yasahabuna.
kama jimu ina shada ya yuajabuna, yuajabuna biamali, yuajabuna wanajiona, yuajabuna wanajiona au wanaonyesha biamali ibada zao, yuajabuna sawa. Wa maladhina yamdhaghuna alsinatahum, na ama wale ambao wanang'atang'ata wanaitafuna ndimi zao milimi yao, falulamau subhanallah, ni wanazuoni jamani, mashehe waalimu jamani, walqudatu na mahakimu, alladhina yukhalifuna, ambao yukhalifu kauluhum, inatofautiana maneno yao na fiilahum, na vitendo vyao sawa. Alladhina yukhalifu kauluhum, zinatofautiana kauli zao, fiilahum, na vitendo vyao, Wa amma almuqata'atu aidihim aidiyahum wa arjulahum, na ama wale ambao wenye kukatwa mikono yao na miguu yao, falladhina, ni wale ambao yuudhuna lijiran, wanawaudhi majirani, eh? Wa amal musallabuna, na ama wale ambao wamesulubiwa, ala juzui, juu ya kigogo, minan nari, fasaatu binasi, ni wale wanaohangaikia watu, ila salatin, kwa viongozi. Watoka hapo wenda nshtaki kwa mudiri, wenda nsengenya kwa mudiri, wenda nzulia kwa mudiri, ndo hawa. Au suatu kwenye sihiri, wenda mroga mwenzako pia, ndo hawa suatu, umeelewa? Wa maladhina hum ashaddu natinan minaljifa, na ama wale ambao ni wabora wakunuka minaljifa, kuliko mzoga. Wa ama alladhina ambao hum ashaddu natina, ni wabora wakunuka minaljifa, kuliko mzoga. Falladhina yatamatauna bishawati, wanastarehe kwa matamanio, waladhati, na ladha wenye duniani, wanajirusha tu wenyewe, hawajali hawa, alhamdulillah. Wayumnauna haqa Allah, wanazizuilia haki za Mwenyezi Mungu, min amwalihim, kutoa kwenye mali zao, eh? Wa maladhina yulbisuna aljalabib, wamevaa mabaibui au hizo kanzu. Fa ahlul kibri wal fakhar, ni watu wa kibri na fahari, eh? Sawa, walhuyala, kwa maana yote ya kiburi. Intaha, imekoma hapa hadithi ya Muadhi alioambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa. Intaha dhikru hadha alhadithi Alqurtubi rahimahullahu fi tadhkira. Sawa. Dhakara hadha alhadithi Alqurtubi rahimahullahu fi tadhkira. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio yusharu nasi, bado hadithi za mahshari kukusanywa watu, umeelewa? Yusharu nasu, watakusanywa watu, ala ardhi baida, kwenye ardhi nyeupe, afuraa, umeelewa vizuri, iliyo takatifu, haina majani, afura, iliyo takatifu, kakurusin nakiyi, kakurusin nakiyi, laisa fiha alam, Hapana katika ardhi hiyo alamu au ilmu li ahadi, hapana kujua kwa mtu yote au hapana alama ya mtu yote kutambua hilo eh? Kakursina kiji, kama mkate au lile jua lililo takatifu. Umeelewa? Kale salatu wasalam, yusharu nasu fi saidin wahid, watakusanywa watu katika mnyanyuko mmoja. Sawa. Yasmauhum dai, atawasikia mwenye kulingania. Wayunafidhuhum ndio wayamfudhu wayamfudhuhumul basari, linapita kwa wao jicho alhadithi Wadhalika mawqifu alqiyama, hao ni mawqifu wa kiyama. Sawa. Faidha jumia fihi alkhalaiqu min aljini walinsi washayatin walbahaim walwuhush walsibau tanzilu almalaikatu alayhimu salamu Faidha jumia, pindi wakikusanywa, fihi, katika mawanja yao, alkhalaiku, viumbe vyote vilivyoumbwa min aljini walinsi, miongoni mwa majini na watu, ni washayatin na mashaitani, walbahaim na wanyama, waluhushu na wadudu, wasibaa na wanyama mbwai, kina nyoka kina simba. Hapo tanzilul malaika, kisha watashuka malaika alayhimu salam biamrillah, na amri ya Mwenyezi Mungu. Wa ahatu, watawakusanyikia watawazunguka biahli ljam'i, sawa, watu wa huo mkusanyo, swafan, hali ya kupanga swafu, khalfa swafi, nyuma ya swafu nyingine. Fala yastatiu lmujrimuna wadhalimuna harba, hawatoweza almujrimuna, watu wa madhambi, watu wa masia, wadhalimuna, na watu wa dhulma, au mujrimuna, makafiri, hawatoweza harba, ni kukimbia, wala firara kwa maana moja eh? Wala yajiduna ila dhalika sabila, wala hawatopata kwenye hilo la kukimbia, hawatapata njia eh? Kala Allahu taala, ya mashara ljinni wal insi, enyi kundi la majini na watu, inistata'tum, hivi mnaweza, antamfudhu min aqtari samawati wal ardi, mkakimbia kutoka katika majimbo au mkatoka katika miji majimbo ya mbingu na ardhi. Famfudhu, hatokeni, la tamfudhun, hamtatoka, illa bisultan, melo mzuri, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu eh? Ila kauli taala, amanikaje, wanuhasun fala tantasirani, umeelewa? Kuna neno wanuhasun fala, na ukuta huo ni hiyo nuhasi, ndio chuma au mahitaji ile shaba, fala tantasirani, hamtanusurika eh? Mwanaelewa? Lakini wayazdahim ahlul mawqifi, watasongamana, wayazdahim, watasongamana ahlul mawqifi, wayamuju ba'dhuhum fi ba'dhi, yamuju ba'dhuhum, itaingiliana baadhi yao katika baadhi nyingine. Fatadinu shamsa, litakurubia jua, fatadinu shamsu, litakurubia jua, litakurubia min ruusihim, vichwani vyao, jua mpaka hapa kichwani lipo ha? Hata takunu ala kadiri maili, mpaka litakuwa jua kiasi cha maili moja, hili hapa chini, hapa chini eh? Kala rawi, amesema mpokeaji hadithi, la adiri huwa mailul masafa, ni ile maili ya masafa min al-ardhi, au mailu ladhi, au ni maili kile kijiti cha wanja, maana kuna maili kijiti cha wanja pia, yakitahilu bihi, ambacho yuktahalu bihi, watu hutia wanja kwa maili hiyo, hajui pengine hiyo maili aliyotaja Mtume, umeelewa, ikawa ni maili kijiti cha wanja pia, ikawa wewe najua ni hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, kisha kali si mchezo pale liko huko mbingu ya saba, angalia tabu yake eh. Fa yaumaidhin, siku hiyo, yanzilu binnasi minal kurbi wal hari, itawashukia watu minal kurbi, miongoni mwa mateso, wala hari na joto, wala atashi na kiu, ma kiasi ambacho la yaalamuhu illa Allah, hajui joto hilo, hajui mateso ila Mwenyezi Mungu eh? Wayabluhu minhum, watafika kutoka nao mablaghan, mafikio ambayo adhiman, ni makubwa eh? Wayariku nasu, watatokwa na jasho watu, hata yadhhabu arukuhum, mpaka litakwenda jasho lao, fil ardhi, ndani ya ardhi, 40 dhira, dhira 40. Jasho limezaa dhira 40. Sasa kama jasho litoka dhira 40, kwamba limetuziba sisi, mimi naye hatufiki dhira 40. Ukipimwa dhira ni huu mkono wangu, pima kutoka hapo, kama imekazana ni mitano, si mingapi, 40. Sasa je, mtu huyo yupo? Ngoma liko ndani ya jasho, lakini watu wema hawataona jasho wala nini.